Mwanaume usikuja hapo niambie prophet, nataka unichangie, nataka kuoa. Kama utaniruhusu tusikiage hiyo utamu pamoja, sawa.
Come again.
Kama utaniruhusu tusikiage hiyo utamu pamoja, sawa.
Bas, nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Lakini kama ni bibi yako peke yako, tafuta pesa kanunue mke wako, usilete upuzi. Usilete hiyo upuzi hapa.
Wacha pang'ang'a pang'ang'a.
Don't bring nonsense here. Nenda tafuta pesa kanunue bibi. Ukiniambia nikuchangia, ujue utaniona. Na ukiniona nimekuja kwako kama wewe ni mwanaume unaenda, unaniacha.
Who told you that?
Nimechanga. Unakuja kesho yake kuangalia kama nilienda. Ukipata niko hapo, unajipa shughuli tena.
Lakini kuanzia 46 mpaka 59 inaitwa miaka ya majuto, miaka ya ambayo kila wakati mtu anasema ninge walinipeleka shule sikusoma, yani wangenirudisha sasa. Kwa mfano, nirudi primary, kwa mfano nirudi shule ya msingi, kwa mfano nirudi secondary, kwa mfano ningesoma.
70 years old.
Maana maisha yameshampiga.
Jesus.
Ndio maana ukuta ni miaka ambayo mtu yeyote wa kuanzia miaka 46 mpaka 59 akifanya kazi serikalini wanakuwa ni wezi.
Oh my God.
Kwa nini wanakuwa wezi? Umri umeenda, hajafanya chochote.
Oh, poor child.
Anaona umri unaisha, hana plot. Alafu kuna pesa za watoto yatima, wanakuwa yatima yeye ili apate plot. Kuna pesa za kuchimba visima, baada ya kuchimba kisima anajichimba yeye. Kuna pesa akasimamia ujenzi wa madarasa.
Exactly.
Baada ya kujenga madarasa anajenga kwake. Kwa sababu gani? Umri umeenda, alafu anaona kabisa huko anakokwenda mbele ni giza. Amefikia umri wa miaka ambayo mhubiri anasema kijana, jipange sawasawa kabla hujafika ule miaka utakayosema sina furaha nayo.
Shut up. Funga mdomo yako.
God have mercy upon us. Very interesting.
Kwa hiyo miaka 46 mpaka 59 ni miaka ambayo watu wanasema sina furaha nayo.
Allah. Allah.
Kwa sababu kuna vitu vingi ndio amepata na watoto wanatakiwa kusoma, ndio amepata na nini inatakiwa kwa hivi kwenye jamii yake, michango ya misiba, ya majeneza, sijui vitu gani, yani kuna vitu vingi, watoto shule, yani. Kwa hiyo vitu vingi vimemsonga, alafu hakuinvest chochote cha kuingiza fedha kwake. Ndio unakuta miaka hiyo watu wanaanza kulaumu wazazi wao. Yaani na yeye ana watoto analaumu na yeye wazazi wake.
Surely. Surely.
Anawaambia watoto wake, unajua mimi maisha haya ni baba alikosea sana. Hakunisomesha vizuri, hakunifanya nini, hakuinvest kwa ajili yangu, hakunifungulia miradi. Ndio maana mnateseka, babu yenu hovyo. Sasa wajukuu nao wanasema mbona na yeye babu mwenyewe anapambana na hali yake. Sasa angekusaidiaje wewe? Kwa hiyo ni miaka ambayo mtu analaumu. Ndio maana mimi kwenye ushuhuda wangu nawaambia, mimi nilianza kusoma masomo ukubwani.
Yesu! What did you say?
Yaani wakati nasoma nikiwa kwenye rika yenu ya kupelekwa shule, niliona, unajua sijui akili zinakuwaje. Unajua watoto wakati mwingine wanafikiri masomo ni ya baba na mama.
Nani mwingine atasema ati yeye ha regret? Kila mtu ako na regret. Kuna mtu ukimuuliza atakwambia mi na regret juu sikuoa mapema, nilichelewa. Kuna mwingine atakwambia na regret juu wakati nilikuwa shule sikutumia nafasi yangu vizuri kusoma. Lazima atakwambia. Kuna mwingine atasema mimi nilikuwa na opportunity ya kuomoka, nilikuwa na opportunity ya kutoka kwa umaskini, lakini niliharibu. So kuanzia miaka 45 mpaka 60, hiyo ni miaka ya kulalamika tu. Oh, mimi sijui, oh, mimi.
Yaani ni miaka ya kujutia matendo yenye ulifanya kutoka miaka 18 mpaka hiyo miaka 45. Kila mtu analalamika. Na that is why wanaume, Mgogo anawaambia nini the next episode? Tega sikio.
Kijana bado ni mdogo, lakini ameibeba future kwenye kichwa chake. Ana mke anaenda saruni, ana mke anaenda shopping.
Nice.
Sasa ukiwa na hivyo, maana yake mbele yako unaiona gharama. Pesa zinazopita mikononi mwako huwezi kuzichezea ovyo. Kama umefungua kaduka alafu mbele unasua unasema mimi nitaoa, nitakuwa na watoto, wataenda shule, kuna school fees, kuna nini, kuna jamii. Hiyo uuzaji wa duka wa kijana wa namna hiyo uko tofauti.
Clap for him.
Shopu yake anakuwa careful.
Can you go straight to the point?
Hawezi kuachia vitu ovyo ovyo. Hata akija binti alembwe macho hapa, anasema lembwe, ukimaliza nenda. Mimi na mke wa future yangu ambaye sitaki aje ateseke. Unataka nikupe mawigi ya bure halafu nani alipie? Nikupe sendo za bure, nikupake rangi za bure, sijui kitu gani vya bure. Hapana, lipia.
Hapana.
Sorry, sorry.
Lakini wale vijana ambao hawana future wanaishi madam kuna kucha. Hata kifungwa kaduka hakakai miezi.
My God.
Ndani ya miezi mwaka mmoja kamekwisha. Akaja sio Agnesi akaondoka na wiki.
This man.
Akaja huyu akaondoka na perfume. Kijana, ukiona kichwa chako kina virus, hakijakaa sawa.
God forbid.
Yaani ukiona wanawake unatetemeka kabisa, unakuwa mwenda wazimu. Nikasema usifungue duka kuuza vitu vyao.
Unasikia wewe?
Usiuze sendo, blausi, sketi, swim, kope, mawigi.
Sasa ndio kuchohe.
We achana navyo. Kwa sababu wewe kichwa chako ni kibovu, umekiona. Usiuze hivyo vitu vya kwao kijana, utafilisika.
Mungu wangu. Eh?
Hawa viumbe hawana huruma.
Acha hizo bwana.
Badilisha biashara, uza mawe. Kokoto zile za mawe, uza vile vikokoto vimawe vidogo vidogo, uza mbao, uza vyuma vile vya kujengea, uza vitu ambavyo wakija pale wakirembua hawezi kuondoka navyo.
Mgogo anaeleza vizuri, as a future focused man, mwanaume mwenye ameona future yake, ametazama mbele. Usijaribu kufanya mchezo ya kufungua biashara ya kuuza vipodozi. Usifungue beauty shop, my friend, utafilisika. Anasema juu wasichana hawananga huruma, wanajua kufanya mtu akuwe maskini. So anasema the best thing unafaa kufanya ni kufungua biashara ya kuuza vitu za mjengo, yani vitu za ujenzi kama misumari, mawe, matofali, mchanga, misumeno hivyo. Lakini anasema ukifungua mambo na kuuza sijui lipsticks, wigs, sijui viatu, sijui nini, my friend, utazima economically. Kwa sababu anasema huyu atakuwa anakuja anapita na wig, Diana anakuja anaenda na lipstick, Sheila anakuja anaenda na chemical, Brenda anakuja anaenda na mafuta. So anasema utabaki shelf ziko bure. So advice yake muhimu siku ya leo anasema if you are a future focused man, usifungue biashara ya beauty kwa sababu kitakuramba economically. Ladies wanajua kutumia chances kama hizo kujinufaisha. So anasema you must be alert, future focused. Ukitaka kufanya vizuri kwa biashara, avoid story na wanawake. Tafuta kamoja ukaweke mahali mfocus nako, lakini ukichanganya watakuchanganya akili hadi utafilisika. Hiyo ndio advice ya leo. Stay focused, wacha kuhanyahanya. Goodbye, see you tomorrow. Drop your request hapo comment section, tusonge hiyo design.